Inaweza ikawa ni sababu ya hilo lililotokea, lakini sijui kiukweli, yani sielewi.
Yaani ilikuwaje?
Mahusiano mengine before kuwa na mume wangu. Nilivyokuja kuolewa, yule mtu bado alikuwa anaendelea kunifuatilia sana sana. Ikafika mahali sasa na mimi kama binadamu, naomba tu Watanzania wanielewe, kama binadamu. Siku moja mume wangu akaniaga anasafiri kikazi.
Yaani maana yake harudi kwa siku hiyo. Ndio.
Harudi kwa siku hiyo. Kiukweli ikaniwia vigumu. Nikakubaliana na yule kaka.
Yaani sijaelewa kwamba alikuwa ni ex boyfriend wako au ulikubaliana kwamba ni ilikuwa mara yako ya kwanza kuonana naye?
No, haikuwa mara ya kwanza kuona naye. Nilikuwa na mahusiano naye kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika chaneli hii, hakikisha una subscribe ili uendelee kupata updates zote ambazo zitakuwa zinakujia kila itwapo leo. Mbele yako ni dada au mke wa marehemu aliyejirusha gorofani. Tunataka kujua labda chanzo, labda alimkwaza, alimfanya nini, manake pengine kisa watu wengi wanasema kisa ni mapenzi, wengine wanasema ni maisha tu ya kawaida, watu wana stress, wanakaa na vitu moyoni. Tunafikiri dada yetu kwa sababu ni mke wake, tumechelewa kumfikia kwa sababu tulikuwa tunategemea, tulikuwa tunajua na stress, sio vizuri kumujia haraka haraka, lakini leo tunafikiri atatupa ukweli kidogo. Dada, habari ya uzima?
Salama, nashukuru Mungu.
Pole sana.
Asante, asante sana.
Pole sana ise, manake hili janga limekuwa kama la taifa zima kiukweli.
Asante kaka.
Watu wanamsema sana vibaya marehemu, unawaambiaje? Kwamba labda ni mzembe, haiwezekani mwanaume ajiue.
Kwa kweli kawaida tunasema kifo ni fumbo, lakini hebu tumwachie Mungu.
Labda kabla hajawa ametoka nyumbani mlikwazana au alitoka akiwa na momenti gani au mliishi kwenye momenti gani?
Kiukweli alikuwa kawaida, hakuna tulichokosana na mume wangu, tuliagana vizuri kabisa, na ananiambia anaenda kazini. Sijui hata ni nini kilitokea, sielewi.
Kwa hiyo wewe yani wewe mume wako umekuwa naye siku zote, nadhani ulikuwa unaona labda mabadiliko yake, uone labda kama labda walimkwaza huko makazini ambako alikuwepo,
No, hakuonyesha dalili yoyote.
labda kuna biashara labda hazikwenda sawa
Anyway, ngoja nielezee situation nzima ilivyokuwa. Huenda labda kuna vitu vilitokea nyuma kidogo. Huenda
nyuma kabla hajatokea haya maanake yaliyotokea.
ni ndo hivyo.
Ni mambo gani labda dada yetu, shemeji yetu,
Ni mambo magumu yalinikuta, lakini sina namna, acha nielezee.
yalikukuta wewe au yaliwakuta wote?
Yalitukuta kifamilia, kiukweli sikutegemea. Nawaza kwamba
Kuwaje, labda utuambie kidogo, labda watazamaji wanatamani kujua.
ni mambo magumu, lakini sina namna.
Hii ni watu wanatamani kujifunza, kwa sababu hivi vitu tusipotaka kujifunza maana vitaendelea hivi hivi. Tupe kidogo maelekezo ili watu waweze kujifunza.
Okay. Ilikuwa hivi, kabla sijaolewa na marehemu mume wangu,
Ndio.
kiukweli ni kawaida tu nilikuwa na mahusiano.
Ndio.
Yes, unajua vile unaosema nikumbushie, ndo yakanikuta hivyo. Siku hiyo mume wangu ameniaga anasafiri kikazi, tukakubaliana na yule ex wangu akaja nyumbani. Kiukweli sikutegemea ambacho kilitokea. Sikutegemea, nilijua mume wangu harudi. Ghafla nikashangaa amegonga ameingia ndani. Akatukuta tuko katika ile situation.
Yaani kwamba situation kwamba mpo mmelala, mpo mmesimama, mpo sebuleni.
In short alitufumania. Nikikwambia alitufumania unanielewa.
Nakuelewa.
Hivyo mume wangu hakuongea chochote. Kama binadamu niliumia. Unajua mtu ukimkosea ni bora akaongea, lakini hakuongea chochote.
Ndio.
Nikajitahidi kwenda kumuomba msamaha mume wangu, napiga magoti huku nalia.
Yaani tuseme yeye hakuleta vurugu zozote, labda baada ya kuona hayo mambo yametokea, yeye hakuleta vurugu yoyote ile.
Hakuleta vurugu yoyote.
Ndio.
Alitulia kimya, isipokuwa ni mimi kutoka kuanza kumuomba msamaha. Nimepiga magoti nikamwomba msamaha pale mume wangu. Yakaisha kiukweli.
Alisamehe tu, yani tuseme hakuchukua action yoyote.
Alisamehe, hakuchukua action yoyote.
Tukaendelea na maisha, lakini ile situation mimi ilikuwa inaniumiza nafsi mpaka ikaniwia vigumu. Yaani unajua ni ugumu sana kwenda kuwaelekeza ndugu watoke wakaenda kuombea msamaha kwa mume wako kwa kosa lililotokea, hususan kosa hili. Ni vigumu sana.
Kama kosa la makusudi.
Ni vigumu sana. Ikanibidi niwashirikishe ndugu, baadhi ya ndugu wakaenda kuniombea msamaha. Mume wangu alikiri kwamba mimi sijamkosea chochote.
Kwamba yani kufumaniwa yeye hakuhesabu kama kosa.
Hakuhesabu kama kosa. Bado alisema mimi sijamkosea kitu. Iliniuma sana.
Alikuwa anakupenda sana. Ikaaje? Ndugu ulivyowaomba akakuombea msamaha, wanaenda kukuombea msamaha.
Ndo kama hivyo alivyokiri kwamba sijamkosea kitu chochote. Na akasema kama mimi nahisi nimemkosea kitu basi yeye yuko sawa, hakuna shida yoyote, amenisamehe. Basi tukaendelea kuishi vizuri. Hana shida, anampikia mume wangu anakula, anaenda kazini. Nikaja kupata taarifa hizo kama mlivyosikia wote kwamba amejiua. Nafikiri zilikuwa ni stress, hakukuwa na kitu kingine.
Sasa kama kwenye familia yake walimwambia labda kama kuna tatizo na yeye hakusema, alikuwa yupo sawa. Unahisi tatizo chanzo itakuwa ni hilo au mambo mengine?
Huenda ikawa ni hilo, kwa sababu mume wangu hakutamka chochote kuhusu hili.
We hizo taarifa umezipata ukiwa wapi? Yaani kwamba saa mume wako ameshajirusha juu ya ghorofa, taarifa ulizipata ukiwa wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Ulikuwa nyumbani.
Ndio.
Ulijisikiaje?
Kaka yangu, kifo kisikie, hasa kwa mtu yule wa karibu. Kiukweli, yani nilihisi kama nimevuliwa nguo, yani siku sinikumbushe, ilikuwa siku mbaya kwangu.
Usilie, usilie, pole sana. Usilie. Kwa hiyo usilie, usilie, ni kawaida. Ni mambo ya duniani tu yalivyo sometimes. Familia inasemaje sasa hivi? Familia, kwa sababu nadhani hamkuwahi kubahatika kuwa na mtoto, familia labda inategemea ikuachaje?
Kiukweli napata ugumu. Maamuzi yaliyochukua familia ni magumu kwangu.
Familia wanasemaje?
Wameamua kuchukua kila kitu, mali zote tulizochuma na mume wangu wameamua kuzichukua kwa sababu hatukuzaa mtoto, na mimi ndo vile naonekana kama ni chanzo. Kwa hiyo ndo naishi katika situation hiyo, ndo mpango ulioko sasa hivi, nateseka kiukweli.
Msiba bado haujaisha, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine. Vipi, bado upo katika maombolezi au umeshaona au basi tumeacha? Yaani umerudi nyumbani, yani umerudi nyumbani kwako au bado umeng'ang'ania pale pale ambapo ulikuwa unaishi na marehemu wako?
Kwa kweli bado niko pale, lakini situation ndo ilivyo hivyo, familia ndo wameamua hivyo, lakini mimi bado nalia msiba wa mume wangu. Umeniuma kiukweli. Ingekuwa Mungu anaruhusu labda kama anaweza akarudi niongee naye.
Kama familia, kama wewe na mume wako mlikuwa mmechuma vitu gani vikubwa ambavyo unaona da, hii familia imenionea sana kuvichukua? Labda mlikuwa na magari, nyumba, labda
Tulikuwa tuna magari mawili, moja lilikuwa la usafirishaji, lingine lilikuwa la kutembelea tu. Pia tuna nyumba moja
mna nyumba moja ndio ambayo mnaishi au ni ya biashara?
na ndio ambayo tunaishi.
Na hivyo vyote vilikuwa vimeandikishwa umiliki wa nani?
Familia.
Yaani familia, kwamba familia ya kwao au wewe jina lako au wewe familia au wote kwa pamoja. Yaani jina la kwanza la kwake, jina la pili la kwako.
Jina la kwanza la Mista, jina la pili la kwangu. Lakini familia ndo wameamua hivyo. Sijui sheria naomba zitanisaidia kwenye hili.
Kwa hiyo kumbe una mpango wa kukata rufaa ili ufuatilie kwa kina zaidi mali zako ziweze kurudi.
Ndio.
Pole sana, mambo ni makubwa, mambo ya kibinadamu. Na huyo ambaye tuseme mwanaume ambaye alisababisha mambo yote yakatokea, umeongea naye tokea jambo limetokea?
Hapana.
Haujaongea naye?
Ndio.
Alikutafuta?
Hapana.
Msibani amekuja?
Hapana.
Kwa hiyo kiufupi hajataka kujihusisha na chochote kwenye hili.
Napata ugumu, hata mimi siwezi kumtafuta.
Lakini marehemu inaonyesha alikuwepo na bi mdogo pia. Sijui umemwona msibani pia, maanake familia wamesema wanamjua zaidi bi mdogo kuliko wewe. Umemwona msibani?
Kiukweli sikumbuki chochote. Watu walikuwa wengi. Utambulisho ule wa hivi hivi vichochoroni ulikuwepo.
Lakini sikutaka kuamini chochote.
Mm.
Ninachojua mimi ndo mke wa marehemu. Huyo mwingine mimi simtambui. Mume wangu hakuwahi kuniambia lolote kuhusu hilo.
Lakini mbona mlifika mbali sana na hamkutaka kufunga ndoa? Mlikuwa mnaishi pamoja hamkufunga ndoa. Kwa nini? Au mlikuwa mna mpango mwingine labda kwamba mtafunga ndoa siku za mbeleni?
Tulikuwa na mipango hiyo siku za mbeleni kidogo, lakini basi kifo kimekatisha hayo yote.
Kwa nini mlikaa muda gani kabla, yani toka mlivyoanza kuishi naye ulikaa naye muda gani?
Tuna takriban ni miaka, I think ni kama miaka 7 hivi, kama 6.
Miaka 7 hamjafunga ndoa, miaka 7 hamjazaa mtoto mmoja. Au kulikuwa yani kulikuwa kuna shida gani? Maana sio rahisi miaka 7 hata mtoto mmoja hamna kweli.
Ni mipango tu kaka, tulikuwa tuna mipango yetu mizuri tu, ni mipango tu.
Uone labda marehemu naye alikuwa anatamani awe na mtoto au yeye alikuwa anasema hapendi kabisa.
Tulikuwa tuna mipango yetu wote, na ndio maana tulipanga kwamba tufunge ndoa au mengine ya kuanzisha familia yalikuwa yapo katika mipango yetu. Basi kifo ndo kimekatisha
Kitu gani ambacho nakumbuka kutoka kwa marehemu?
vingi.
Kama
Mume wangu alikuwa ananipenda kiukweli,
ndio.
alikuwa ananipenda sana. Nakumbuka upendo wake kuliko vitu vingine vyote, nakumbuka upendo wake. Ni hivyo.
Marehemu amekufa, labda ameacha hela benki, wewe unazijua.
Kuna akaunti nyingine najua, lakini mnavyoishi wawili huwezi jua. Kuna vitu vingine labda alikuwa ananificha, lakini tuna akaunti yetu moja ilikuwa ya familia, mimi na yeye na familia yetu ambayo tungeanzisha. Kama kuna nyingine hizo mimi sijui, lakini moja naitambua.
Labda ilikuwa na hela nyingi sana.
Ni mambo ya kifamilia.
Hauwezi kusema.
Sawa.
Lakini hizo familia, hiyo akaunti familia haijui kabisa. Hii familia ambayo inaleta ugomvi kwamba inataka vitu vyake vichukuliwe vya marehemu vyote.
Kuhusu pesa ni mimi na Mister. Hivi vitu vingine wanavifahamu kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana, lakini kuhusu pesa ni mimi na Mister.
Je, upo tayari kuviachilia au utaendelea kung'ang'ana navyo?
Nitafuatilia haki zangu,
Lakini kama haukuzaa naye, ina maana wao wanahesabu kama haujawahi kuwa mke wa halali wa marehemu.
lakini hati si zinaonyesha.
Lakini familia ndio wameshasema hivyo.
Nitajitahidi kufuatilia.
Watu wanasema wanaume wenye wivu, wanasema wanaume wenye wivu ndio wenye upendo zaidi. Umejifunza nini katika hili? Ni kweli yani kwamba wanaume wenye wivu ndio wenye upendo wa kweli?
Kwenye hili nimejifunza kitu kikubwa. Wanaume wenye wivu ndio wenye upendo wa kweli, tena hawaonyeshi wivu wao, wengine hawaonyeshi.
Yeah.
Sikutegemea kama mume wangu angechukua hatua hiyo ya kujiua kwa ajili ya kitu kilichotokea. Laiti angekuwa ni mwanaume anayeongea au anaonesha action, ningejua ni nini nifanye.
Vipi, unatamani labda baada ya majonzi kuwa yamepungua utakuwa na mpenzi mwingine? Yaani una mpango huo?
Kaka, hapana, acha nipumzike kwanza. Hayo ni mambo ya baadaye sana.
Yani kwamba hutakuwa na, yani hiyo wewe tu unapoona kwamba sasa hivi sasa nipo mwenyewe, utakuwa tu mwenyewe siku zote au utakuwa na mpenzi mwingine?
Nitazidi kumwenzi mume wangu.
Utazidi kumwenzi.
Itanichukua muda kufanya maamuzi ya kuwa na mpenzi mwingine. Bado namwenzi mume wangu.
Wale wana mambo ya kimila, ikitokea mambo ya kimila wana kaka yake au mdogo wake anataka wanasema kulisi, upo tayari?
Hapana,
Haupo tayari.
sipo tayari.
Sasa tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante kaka, nashukuru na kutakia kazi njema.
Asante sana ndugu mtazamaji, ulikuwa nami CEO wa chaneli hii. Hivyo basi tunaomba endelee kufuatilia, tutaendelea kukuletea habari mbalimbali kadri siku zinavyoenda mbele. Asante sana.